Dr. Kumbuka bwana leo amebwaga manyanga na ameamua msifie wazi wazi mchana kweupe Harmonize kutokana na ngoma yake mpya ambayo amefanya na Awilo Longomba pamoja na H Baba. Ngoma inaitwa Attitude, mwenyewe anakuambia attitude. You know. Yes, sasa Dr. Kumbuka yeye ameweka wazi kabisa kwamba tangu ajue muziki wa Harmonize, hii ngoma ni kali sana sana, na ameweka wazi ile kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama unavyojua bana, watu wa Instagram hasa hasa wa Bongo huwa wanapenda kutunza kumbukumbu, na wakajikumbushia zamani kwamba Dr. Kumbuka aliwahi kusema kwamba Harmonize alimtendea si vizuri sana, japo yeye alikuwa anamsupport. Karibu sana, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi ni Sarafina Jerry, make sure unanicheck Instagram kama Sarafina Jerry Official, lakini pia niko na Tecno Mobile Tanzania na niko na ndugu zangu Lifeline Technology ambao hawa wako hapa kwa ajili ya kunipa nguvu ya kukusogezea hiki ambacho nataka kukusogezea. Karibu sana bana, tumwangazie Dr. Kumbuka au vipi? Attitude. Nini nini? Yes, hiyo ni ngoma ya Harmonize and you know that watu waliisubiri sana sana, like Harmonize, si ulisema Ijumaa vipi au unaahirisha? Kwa sababu Harmonize amekuwa ni mzee wa kupostpone sana. Kwa hivyo akitoaga ahadi mashabiki zake wanamjua ndugu yao, wanasikilizia kabisa ile siku kweli. Maana tembo we nawe bana, ukinyanyua mkonga tena mawazo yanabadilika. So jana ilitoka ngoma, siku ya Ijumaa ilitoka ngoma ya Harmonize. Huko ndani kuna Awilo Longomba, lakini pia huyu kutoka DRC Congo, lakini pia kuna H Baba, mshikaji anawakilisha Rock City, RCT Mwanza, ambaye naye ni shabiki kindakindaki wa Harmonize. Yaani msanii pia, lakini huwa anakiri wazi kwamba yeye ni shabiki kindakindaki wa Harmonize. Na yeye bana, ukiwa na ugomvi na Harmonize, yani huo ugomvi anaununua jumla jumla. Sijui unanielewa. So jana ngoma ilitoka na ngoma ilipata mapokezi mazuri sana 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 kwenye sala kwanza tu ngoma ilifanya maajabu yake kule mjini YouTube. Ilikuwa ni audio peke yake, baadaye akaja kuachia na video. Dr. Kumbuka leo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti au ameposti kipande cha video hii hapo ya Attitude ya Harmonize na kuandika: Makonde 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 cha wagegedu na kuita mara tatu kutoka Simba. Akatagi pale ukurasa rasmi wa Simba Sports Club kupitia Instagram, alafu akaandika: tangu nimekujua na muziki wako leo natamka rasmi na kukupongeza, wimbo mkali hatari, sijui ushawasha taa, maana hili goma ni la moto. Akamtagi pale Harmonize, nasema hivi, tutolee wimbo unaosema washa taa ili mwaka uwe wa kihistoria. Akamtagi tena Harmonize, alafu akaandika hongera, huu ndo muziki, japo Kiingereza chako cha past present tense, ila mwaka huu umeushambulia vizuri. Akaweka emoji nyingi sana za tembo kumaanisha kwamba ana appreciate kile ambacho Tembo Konde Boy Harmonize anakifanya, na Harmonize kuonyesha kwamba hana iana wala kinyongo na Dr. Kumbuka, yeye pia akadondosha komenti yake pale kwenye hiyo posti akaandika Dokta. Sasa watu wengi sana bana wameitafsiri tofauti posti ya Dr. Kumbuka, lakini pia wengine wanamsifia kwamba it's a good thing, unajua haya maugomvi ugomvi hayana maana. Though Dr. Kumbuka na Harmonize sidhani kama wana ugomvi, ila hiyo comment ya Harmonize Dr. Kumbuka pia ame reply na akaandika kama utani, unajua wewe mkali, sema taa hujawasha tu. Akaeka emoji anacheka, akaandika hongera Bladi, ngoma kali sana, umejua kubadilika. Akaweka emoji kama anaandika ni uandishi wa kikubwa, au sio? Yeah, huyo ni Dr. Kumbuka na ameweka wazi hisia zake. Unajua unapopenda kitu haijalishi uko kwenye situation gani na mtu husika mwenye hicho kitu, wewe weka wazi. Saa nyingine kuweka mavitu moyoni bana, unajaza moyo bure. Dr. Kumbuka ameona isiwe tabu bana, wewe Harmonize bana amefanya ngoma kali, so lazima nimsifie. Lakini pia kama umezingatia kwenye kuzungumza au kwenye kuandika kwake kuisifia hii ngoma, Dr. Kumbuka amehusisha swala la taa, lakini pia amemshauri kwamba awashe taa, yani atoe ngoma nyingine ambayo itaitwa Washa Taa, ili huu mwaka awe ameushambulia vizuri kweli kweli. Na hii ni ile issue yake na wakina Paula na nini, lakini hayo yote yashapita kwa sababu attitude iko mtaani na watu wanamtania. As you know, Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao huwa hawajali sana Watu wanavyowatania mtandaoni, lakini wanamtania attitude nini Kiingereza chake, lakini ndio hivyo goma linakwenda. Ukiangalia YouTube sasa hivi linakimbia kweli kweli, kwa sababu watu wana diss lakini wanatazama, na ukitazama either umetazama kwa kudiss au umetazama kwa namna yoyote ile, views wanaongezeka na views ndo hela. Watu wanampeleka Harmonize mjini, lakini ndo hivyo, Harmonize alikuwa na mpango mkakati wake mzuri. Sijajua hii ngoma ni ya lini, lakini ni ngoma ambayo tayari imekuja kubadilisha mindset za watu kuhusiana na Harmonize. Lakini pia kama utakumbuka back in days wakati Diamond Platnumz aliachia ngoma yake na Koffi Olomide, RJ naye ni moja kati ya watu ambao ni wachekeshaji, kinda comedian ambaye wa mtandaoni, lakini sijajua kwa watu ambao wako naye physically kama ni yuko hivyo, lakini kwa mtandaoni tunamuona na ucomedian fulani hivi. Wakati wameachia kazi na Koffi Olomide, Diamond Platnumz, Romy Jons aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema, nasikia na wao wamesema watatoa kazi na Awilo Longomba. Alikuwa kama anatania hivi, na ukiona WCB wanasema wamesema au na, yani wanasema kama upande wa pili, obviously watakuwa wanasema labda upande wa Konde Gang, kwa sababu ndo inaonekana kama ndo upande wanakinzana nao. So Awilo Longomba huyo hapo kweli huenda ilikuwa ni idea ilitoka hapo kwa Romy Jons. Unajua muziki ni biashara na biashara inataka targets. Kwa hiyo unaweza ukasikia kitu kwa mtu usimwambie kwamba nimekipokea kwa uzuri kabisa, lakini ukakifanyia kazi na mtu akaja kuona matokeo. Huenda alisema vile kama utani au kejeli ama kuchekesha, lakini angalia leo Harmonize huenda aliibebea pale na ngoma hii hapo tayari inafanya maajabu yake YouTube, lakini pia najua atapata connection nyingine nyingi kupitia hii ngoma ambayo ameiachia na Awilo Longomba, na mambo mengi sana mimi najua yataendelea hapo katikati. This is Harmonize, this is Tembo ambaye always watu wake wamekuwa wanatamani kumuona anafika pale kwa sababu haso zake zimeonekana. Unajua tangu Aiyola mpaka hapa Attitude tunaona movement zake ziko wazi zinaonekana, na bado tunaamini ameinvest kwenye vitu vingi, kwa sababu unapokuwa msanii unatakiwa uwe na backup nyingi, biashara na vitu vingine kama hivyo, na Harmonize anaonyesha wazi kwamba akili yake imekaa kibiashara, so tunajua ni vitu vingi sana ambavyo atakuwa anavifanya apart from music. Lakini ndio hivyo, Dr. Kumbuka ameona isiwe tabu bana. Kwa nini nini? Back in days aliwahi kusema kwenye interview moja kwamba mimi nilikuwa namsupport sana Harmonize, nilikuwa najitoa sana kwake, lakini kuna siku nilikuwa na shughuli yangu ambayo niliwaambia Konde Gang, lakini walisema watatoa support na nini. Siku ya siku walitoa vinywaji carton 7, vinywaji ambavyo Harmonize ni ambassador wake, which is Dr. Kumbuka alisema haikuwa na maana kwa sababu vile vinywaji mimi pia nilikuwa na uwezo wa kununua, lakini tunafunika kombe mwanaalamu apite, you understand? Sasa hivi Dr. Kumbuka anaweka wazi bana, blood ngoma kali bana, tuache utani, tuende mbele turudi nyuma, tangu nikujue huu mziki mzuri kweli kweli. Huyo ni Dr. Kumbuka, one of my favorite person, favorite human being, kwa sababu always huwa namuona anachamba watu, lakini naonaga anaongea facts fulani hivi ambazo ukiishi nazo ukizisikiliza vizuri wewe mwenyewe zinaweza zikakubadilisha. So leo amekuja na kumsifia Harmonize, moja kati ya msanii wake ambaye aliwahi kumsupport sana na kweli kweli. So guys, kama hujaicheki hiyo Attitude, unaweza ukapita YouTube ukaicheki ukaafikiana na maneno ya Dr. Kumbuka au ukapingana na maneno yake, kwa sababu ngoma ipo pale, wewe nenda kaiangalia, ukiona inakukosha basi nenda na wewe kamsifie kivyako kwa watu mitandaoni, wherever, fanya unachohisi kiko sawa sawa, eh? Yeah, yo, hiyo ilikuwa ni trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, as you know, unapita pale Instagram unaandika Rick Media TZ, YouTube unaandika Rick Media, lakini pia ukipita Instagram usisahau kupita Facebook pamoja na Twitter, tunafahamika hivyo hivyo kama Rick Media TZ. God bless you always. Uwe na wakati mzuri. Bye bye.